Wake
And given them rest.
na akawapa pumziko.
They relax. A lot of people relax,
Watu wengi wanatulia tu,
which is not a good thing.
ambalo silo jambo nzuri.
You need to be on toes always and every time.
Unapaswa kuwa macho kila wakati na kila pahali.
If you want to progress continuously,
Kama unataka kuendelea kwa mfululizo kila wakati,
hallelujah, you must be awake and alert
lazima ukue macho
and focus.
na utizame.
Hallelujah.
Haleluya.
Last Friday was the last Friday of the month.
Ijumaa iliyopita ilikuwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi.
I know I've just reminded some of you that it was the last Friday of the month.
Unajua, nimekumbusha wengine ya kwamba ilikuwa ndiyo Ijumaa ya mwisho.
Every last Friday we are supposed to be gathered here for prayer.
Kila Ijumaa ya mwisho tunapaswa kukusanyika mahali hapa kwa maombi.
But people seem to have relaxed.
Lakini watu wamesahau.
And that is the moment the devil takes advantage.
Na huo ndio wakati ambapo shetani anachukua nafasi.
So you must arise.
Kwa hivyo unapaswa uamke.
If you don't take action,
Usipochukua hatua,
it doesn't matter how much I prophesy.
haijalishi atatoa unabii mara ngapi.
Prophecy requires actions of two people.
Unajua, unabii unahitaji matendo ya watu wawili.
As a man, you need to activate by doing prophetic actions.
Kama mwanadamu unapaswa ufanye mambo ambayo ni ya kinabii.
Once you do your part, God does not need to be reminded.
Ukifanya kazi yako, Mungu hapaswi kukumbushwa.
He will do his part faithfully.
Pia naye atafanya nafasi yake kwa uaminifu.
He will perform his duties religiously.
Atafanya kazi yake kwa ukamilifu.
Because God has never failed.
Kwa sababu Mungu hajawahi tuangusha.
God has never dragged his feet.
Mungu hajawahi vuta miguu yake.
And he will never, rather, he will not start with your case.
Na hatafanya hivyo wala hataanzisha na wewe.
He is the same yesterday,
Yeye ndiye yule jana,
today, and forever.
leo na hata milele.
So we must be careful how we live.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa waangalifu jinsi tunavyoishi.
It bothers me when I see people beginning to relax.
Huwa
Inanisumbua.
inamsumbua wakati anaona watu wametulia.
It bothers me. It bothers me.
Inamsumbua sana.
Because the more you relax, the more you give me more work.
Kwa sababu unajua wakati umetulia pia naye unampa kazi mingi.
If you relax, then demons come to your house.
Ukitulia mapepo yanakuja kwa nyumba yako.
You are giving me duties which are not supposed to be there to come and rebuke them.
Unampatia kazi ambayo haipaswi kuwa pale ya kuja kukemea.
You're supposed to ensure that your guard is on 24/7.
Unapaswa kuhakikisha uko macho kila wakati.
When you don't drop your guard,
Unajua wakati hautaweka,
you retain the gains of the past.
unaendelea kuweka yale mambo ambayo yamepita.
Because in the past month, there are things that we gained.
Unajua mwezi uliopita kuna mambo ambayo tulijifunza.
Now that the month is gone doesn't mean that we lose them.
Na sasa vile mwezi umeisha haimaanishi tuzipoteze.
We are supposed to maintain them and to continue building on the gains without losing.
Unapaswa kuziweka na kuendelea kuzijenga, kuendelea kujenga mafanikio bila kupoteza.
This month is the month of breakthrough.
Huu ni mwezi wa upenyo.
So we are supposed to be allowed to break through.
Kwa hivyo unapaswa kuwa macho ili ukapenye.
For you to break through in prayer, you must pray.
Ndio ukaweze kupenya kwa maombi unapaswa ukaombe.
You don't break through in prayer while you are asleep.
Haupenyi kwa maombi ukiwa umelala.
It doesn't work like that.
Haifanyi kazi hivyo.
You have to wake up and pray.
Unapaswa uamke na uombe.
You have to wake up and declare.
Unapaswa uamke na utangaze.
You're supposed to be awake 24/7.
Unapaswa kuwa umeamka masaa 24.
Meaning that you're supposed to be awake 24/7 does not mean that you don't sleep.
Kusema unapaswa kuwa macho masaa 24 upaswi, haimaanishi hautalala.
I'm talking about spiritual awakeness.
Ananenea kuhusu kuamka kiroho.
Some of you need to be awakened spiritually.
Wengine wanapaswa kuamshwa kiroho.
And I am here to rebuke those that are asleep.
Na yuko hapa ili akakemee wale ambao wamelala.
I don't expect a minister to miss on a kesha.
Hatarajii mhudumu akakose kufika kwa mkesha.
Not here.
Sio hapa.
I don't expect leaders to be reminded that it is the last Friday of the month.
Hatarajii viongozi wakakumbushwa ya kwamba hiyo ndiyo Ijumaa ya mwisho.
That you are forgetting means you are disqualified.
Huko kusahau inamaanisha basi haujahitimu.
You're not supposed to hold the plow, then look back.
Hupaswi kushika shoki lako alafu angalie nyuma.
I'm challenging every one of us.
Ni changamoto kwa kila mmoja.
This month, as we shall be closing it,
Wakati tutakuwa tukifunga huu mwezi,
I expect 100% attendance in Keshas.
anatarajia 100% kwa mkesha.
I expect 100% participation in our prayer watch groups.
Anatarajia 100% katika vikundi vyetu vya maombi.
I don't expect you to be reminded to pray.
Atarajii ukumbushwe ili ukaombe.
I don't expect you to be reminded to fast. One day in a week is too small even.
Atarajii ukumbushwe kufunga siku tu moja kwa wiki, hiyo ni kidogo.
We are supposed to wake up, church.
Unapaswa uamke kanisa.
We are supposed to be that church which is awake.
Unapaswa kuwa kanisa ambalo limeamka.
We don't need to talk about past successes when we are failing in the present.
Hatupaswi kuongelelea mafanikio ambayo yamepita kama tunashindwa na yale ambayo yako.
We are supposed to testify of past God's faithfulness as we glorify Him for the present gains and prosperities.
Tunapaswa kuwa tunaongelelea mafanikio ambayo yalipita tukiendelea kuongelelea utukufu ambao uko.
It is time that we begin to talk about what God is doing now.
Ni wakati wa kuanza kunenea yale ambayo Mungu anatenda sasa.
While we talk about what He did,
Tukiendelea kunenea yale ambayo halitenda.
it is only prudent that we talk about what He is doing now because it is happening.
Ni vibaya tukinenea yale ambayo yanatendeka sasa kwa sababu yalitendeka.
Yalitendeka wakati ambapo saa hizi tuna kufeli, tunafeli kwa mfano, kwa ukweli wa mambo, si ndio? We are supposed to talk about God's greatness now, in the past and in the future.
Tunapaswa kunenea makuu ya Mungu sasa na yaliyopita na hata katika maisha yetu yajayo.
Because that is how our God operates.
Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu wetu anavyofanya kazi.
So please, you must wake up.
Kwa hivyo amka.
Tap your neighbor and tell them you must wake up.
Gusa jirani yako na umwambie lazima haamke.
Things do not happen.
Mambo huwa hayatendeki.
They are caused to happen.
Yanafanywa ili yakafanyike.
Things don't just happen, tell your neighbor.
Ambia jirani yako mambo hayatendeki tu.
Things are caused to happen.
Mambo huwa yanafanywa yakatendeke.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read Genesis chapter number 9 quickly. And God blessed Noah and his sons and said unto them, Be fruitful and multiply and replenish the earth.
Mwanzo 9, Mungu akambariki Nuhu mwanawe akamwambia, zaheni mkaongezeke mkaijaze nchi.
And the fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth,
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu,
and upon every fowl of the air,
na kila ndege wa angani,
and upon all that moves upon the earth,
pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi,
and upon all the fish of the sea.
na samaki wote wa baharini,
Into your hand are they delivered.
vimetiwa mikononi mwenu.
Every moving thing that lives
Kile kiendacho kilicho hai
shall be meat to you.
kitakuwa chakula chenu.
Let us go back to Genesis chapter 1 and verse 26.
Mwanzo kifungu cha kwanza na mstari wa 26.
Oh, hallelujah. And the Bible says, and God said, let us make man in our image,
Mungu akasema, na umfanye mtu kwa mfano wetu,
after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kile chenye kitambaacho juu ya nchi.
So God created man in his own image.
Kwa
In the image of God created he him, male and female created he them. And verse 28, and God blessed them.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mtu, mume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia.
And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale na mkatawale na mkatawale.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We are talking again about dominion.
Tunazungumzia kuhusu kutawala.
What is dominion?
Kutawala ni nini?
Dominion is supreme power,
Kutawala ni kuwa na nguvu,
control, or a territory ruled by a government.
kuwa na mamlaka ambayo ni ya kuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
Dominion is supreme power and control.
Utawala ni kuwa na nguvu za kuongoza,
Yaani nguvu za upeo.
ni kuwa na nguvu za upeo za kutawala.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And dominion comes by God's blessing.
Na utawala huwa unakuja kupitia kwa baraka za Mungu.
Dominion carries three key aspects.
Utawala huwa unabeba mambo matatu muhimu.
And one of the aspects is fruitfulness.
Na la kwanza ni kuongezeka.
To be fruitful is to be reproductive.
Kuzaa matunda inamaanisha ni kuwa na nguvu za uzazi.
To reproduce is to give same as you, is to bring forth another like you.
Kuzaa ni kuleta mwingine ambaye yuko kama wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The other aspect of dominion is multiplication.
Kipengele kingine cha utawala ni kuongezeka.
Multiplication is to increase greatly in number or quantity.
Kuongezeka inamaanisha ni kuongezeka kwa ukubwa, kwa nambari ama kwa wingi.
To multiply is to increase exponentially.
Kuongezeka ni kuongezeka kwa ukubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The other aspect of dominion is to replenish.
Kipengele kingine cha utawala ni kutawala, ni kujaza.
Ni kujaza. He told them, fill or replenish the earth
Aliwaambia wajaze ulimwengu
and subdue it.
na mkaitawale, mkaishinde,
Mkaishinde. To subdue ni kushinda. Hallelujah.
mkaishinde.
So we have the aspect of replenishing, which is filling,
Kwa hivyo tuko na kipengele ambacho ni cha kushinda
and we have the aspect of subduing.
na tuko na cha kutawala, cha kuishinda, cha kuishinda.
Subdue, we said ni kushinda. Hallelujah. So we must subdue the earth.
Kwa hivyo lazima tukaushinde ulimwengu.
The earth must not subdue us.
Ulimwengu haupaswi kutushinda.
It worries me when people say dunia imenishinda.
Huwa inamshangaza wakati watu wanasema ulimwengu umewashinda.
When you say the earth has subdued you, then it means you have lost it.
Ukisema ulimwengu umekushinda, basi wewe inamaanisha umepoteza.
You cannot confess defeat,
Haupaswi kukiri kushindwa,
especially as a believer.
hasa hasa kama muumini.
It doesn't matter what happens in your life.
Haijalishi ni yapi yanayotendeka kwa maisha yako.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Haijalishi na haijalishi.
The Bible says that all things happen for good.
Biblia inasema ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa kuleta wema.
They happen together for good
Yanafanyika pamoja kwa kuleta wema
to those who love God,
kwa wale ambao wanampenda Kristo,
those who are the called according to his purpose.
wale ambao wameitwa kulingana na mapenzi yake.
The purpose of God in our lives is to have dominion.
Mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu ni kuwa na utawala.
And the Bible says that the purposes of God cannot be thwarted.
Na Biblia inasema ya kwamba Mapenzi ya Mungu hayawezi yakaharibika.
God can do all things,
Mungu anaweza fanya mambo yote
and his purposes upon us cannot be stopped.
na mapenzi yake juu yetu hayawezi yakasimamishwa.
So nothing that happens in your life is able to stop the purpose of God upon your life.
Kwa hivyo hakuna kinachotendeka kwa maisha yako ambacho kinapaswa kusimamisha mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
I expected a couple of amens in that.
Alitarajia amen mingi kwa hilo.
I said nothing happens in your life that is able to stop the purpose of God in your life.
Kwa kusema hakuna kinachotendeka kwa maisha yako ambacho kinaweza simamisha mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
Don't tell me that, Pastor, you don't know what is happening. I don't want to know.
Usimwambie mchungaji haujui ni nini kinachotendeka.
God knows and he has allowed it
Mungu anajua na yeye ndiye ameiruhusu.
to happen so that he may be glorified in your life.
Ameruhusu kikatendeke hili akajitukuza kwa maisha yako.
So whatever that happens to us
Kwa hivyo chochote kinachotutendekea sisi
happens not by mistake, but that God may be glorified.
hakifanyiki kwa makosa, bali ndiposa Mungu akatukuzwa.
May God be glorified in your life.
Mungu akatukuzwa kwa maisha yako.
May God be glorified in the happenings of your life.
Mungu akatukuzwa kwa yanayotendeka kwa maisha yako.
May God be glorified in the challenges you're facing today.
Mungu akatukuzwa katika zile changamoto unazopitia.
May God be glorified in every trouble that you're passing through.
Mungu akatukuzwa katika ile tatizo ambalo unapitia.
Nothing gets God by surprise.
Hakuna ambacho kinakuja tu kwa Mungu kwa mshangao.
He is aware of what is happening.
Anajua yote ambayo yanatendeka.
I said the purpose of God upon man
Na amesema ya kwamba mapenzi ya Mungu kwa wanadamu
was to prosper, was to be fruitful.
yalikuwa ni hili wakanawiri, ili wakaongezeke.
That is why he says, if we serve him,
Ndio maana anasema tukimtumikia
we will not be barren.
hatutakuwa tasa,
We will be fruitful.
tutaongezeka.
If you want to attract fruitfulness, then serve God in sincerity.
Kama unataka ukavutia kuongezeka, basi mtumikie Mungu kwa ukamilifu, mtumikie Mungu kwa ukweli.
Serve God in truth. No matter delays, it shall be delivered.
Haijalishi kucheleweshwa, itafika.
In this month of breakthrough, the month of August 2026, it is a unique month.
Katika huu mwezi wa upenyo, mwezi wa Agosti mwaka 20, ni mwezi wa kipekee,
It is a special month.
ni mwezi spesheli.
Why am I saying it's unique?
Kwa nini anasema ni wa kipekee?
Because we only have one August in a year.
Kwa sababu tuko na Agosti moja kila mwaka.
So you must optimize this month.
Kwa hivyo lazima utizame huu mwezi.
You must take advantage.
Lazima uchukue hatua.
Don't allow a single day to pass just in vain.
Usiruhusu siku moja tu ikupite tu bure.
Be expectant.
Kuwa na ujauzito.
Tell your neighbor, be expectant. Kuwa na matarajio.
Ambia jirani yako kuwa na matarajio.
Be expectant.
Kuwa na matarajio.
Live with expectations.
Ishi na matarajio.
Every day you wake up, praise God, because his name is worthy to be praised.
Kila wakati unapoamka, mtukuze Mungu, kwa sababu jina lake linastahili sifa.
From the rising up of the sun
Kutoka kwa jua
to the setting down of the same, the Bible says that is the name of the Lord is worthy to be praised.
kutua hadi kutua kwa jua. Biblia inasema ya kwamba jina la Mungu linastahili sifa.
And why do we praise God?
Na kwa nini huwa tunamtukuza?
We praise him because he's worthy to be praised.
Huwa tunamtukuza kwa sababu anastahili sifa.
We praise him for the things that he does.
Tunamtukuza kwa zile vitu ambazo anafanya.
And we also praise him for the things that he will do.
Na tunamtukuza kwa yale mambo ambayo atayafanya.
Meaning that they have not yet been done.
Kumaanisha hayajafanyika,
But it doesn't mean that they won't be done.
lakini haimaanishi ya kwamba hayatafanyika.
Because God has not answered your prayers
Kwa sababu Mungu hajajibu maombi yako,
does not mean that he won't answer.
haimaanishi ya kwamba hatajibu.
I came to tell somebody this afternoon, be expectant from God, because he will answer your prayers.
Nakuja kuambia mtu adhuhuri ya leo, kuwa na matarajio kwa Mungu, kwa sababu atajibu maombi yako.
Every unanswered prayer has already been answered.
Kila ombi ambalo halijajibiwa lishajibiwa tayari.
I say unanswered in the view of man,
Anasema lile ambalo halijajibiwa kwa mtazamo wa mwanadamu, bali kwa mtazamo wa Mungu
but with God's view, every prayer has been answered.
kila ombi limejibiwa.
Because the word tells me
Kwa sababu neno linatuambia
that before we pray, He has already answered.
kabla hatujaomba ashajibu tayari.
And while we are still speaking, He has heard.
Na wakati tunapoendelea kuzungumza amesikia.
So when God doesn't respond, it doesn't mean that He has not heard.
Kwa hivyo wakati Mungu hatajibu haimaanishi kwamba hajasikia.
He heard you the very first day you prayed.
Alikusikia tu siku ya kwanza ulipoomba.
One day, Daniel gave himself to prayer and fasting.
Siku moja Danieli alijiweka katika maombi ya kufunga.
And when he began his fast,
Na wakati alipoanza kufunga,
God released the answers the same day.
Mungu aliwachilia majibu hiyo tu siku.
And because it is the angels of God who deliver the answers to our prayers,
Na kwa sababu ni malaika wa Mungu ambao huwa wanafikisha maombi yetu,
the Prince of Persia,
malaika wa Persia,
the Prince of Persia
mkuu wa Persia
stood on the way of the angel of God
akasimama njiani kumzuia malaika wa Mungu,
and wrestled the angel of Daniel
na akampiga malaika wa Danieli
to an extent that he couldn't deliver the prayer
hadi hangeweza kufikisha maombi
from the first day to the 21st day.
kutoka siku ya kwanza hadi siku ya 21.
The 23rd and the 24th day,
Siku ya 23 na 24
the word of the Lord came to Daniel, telling him, I heard and answered the first day you prayed.
neno la Mungu likamjia Danieli, akamwambia, nilisikia na nikajibu tu siku ya kwanza ulipoomba, lakini kukawa na vita angani.
But there were battles in the air. But God sent a superior angel
Lakini Mungu akamtuma malaika mwenye nguvu zaidi ili akaachilie majawabu.
to release the answers. Why? Because Daniel was persistent in prayer.
Kwa nini? Kwa sababu Danieli aliomba kwa kusisitiza.
Why? Because such moments requires prayer and fasting.
Kwa nini? Kwa sababu hizo siku zinahitaji maombi ya kufunga na kuomba.
Yani hali kama hizo zinahitaji kufunga na kuomba.
Hali kama hizo.
Hallelujah.
Haleluya.
May a superior angel be sent today
Na malaika wa nguvu akatumwa siku ya leo
to help your angel deliver your blessing.
ili akasaidia malaika wako akafikisha baraka zako.
May every blessing that was held up in the space
Wacha kila baraka ambayo imeshikwa angani
arrive today in Jesus' name.
ikafika siku ya leo kwa jina la Yesu.
May every delayed blessing be released from the heavenlies
Wacha kila baraka ambayo imecheleweshwa ikaachiliwa kutoka mbinguni
in this month in Jesus' name, because it is a unique month.
huu mwezi kwa jina la Yesu, kwa sababu ni mwezi wa kipekee.
May unique things happen into your life.
Wacha mambo ya kipekee yakatendeke kwa maisha yako, mambo spesheli yakafanyika kwa maisha yako.
May special things happen to your life. If you be expectant of unique things, they will arrive this month in Jesus' name.
Ukiwa na matarajio ya vitu vya kipekee zitafika huu mwezi kwa jina la Yesu.
This declaration releases every delayed blessing.
Haya matangazo yanaachilia kila baraka ambazo zimecheleweshwa.
This declaration releases every delayed opportunity.
Kila nafasi ambayo imecheleweshwa inaachiliwa kwa jina la Yesu.
The travel visas which were released many days ago,
Zile visa ambazo ziliachiliwa siku mingi ambazo zimepita na zikafika huu mwezi kwa jina la Yesu.
may they arrive this month in Jesus' name. The business opportunities that were released long time ago,
Zile nafasi za biashara ambazo ziliachiliwa na zikafika siku ya leo kwa jina la Yesu.
may they arrive this month in Jesus' name. I prophesy prophetically.
Natabiri kiunabii.
Hallelujah.
Haleluya.
This month we are going to hear good news of great announcements of things that were delayed but were released in this month.
Huu mwezi tutasikia habari njema ambazo ni za kijuu ya vitu ambavyo vilicheleweshwa na vikaachiliwa kwa huu mwezi kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus, may God be glorified because he's going to do great things.
Wacha Mungu akatukuzwe kwa sababu atatenda mambo makuu.
Expect great announcements.
Tarajia matangazo Makuu.
Great announcements.
Tarajia matangazo makuu hata katika haya madhabahu.
Even in this pulpit, expect great announcements.
Tarajia matangazo makubwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, I see promotions coming.
Naona kuinuliwa,
I hear announcements of promotions.
naona matangazo ya kuinuliwa,
I hear announcements of travels.
matangazo ya
I hear announcements of new opportunities.
nafasi mpya,
I hear announcements of recoveries.
matangazo ya kujazishwa.
Whatever you have lost will be returned this month in Jesus' name.
Kile ambacho umepoteza kitarudishwa huu mwezi kwa jina la Yesu.
I see a return of lost and stolen opportunities.
Naona kurejesha kwa nafasi ambazo tumepoteza.
Every stolen blessing will be released this month.
Kila baraka ambazo zimeibiwa zitaachiliwa huu mwezi,
It will be returned in Jesus' name.
zitarudishwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
May you become fruitful again.
Nawe ukaongezeke tena,
May you begin to multiply.
anza kuongezeka tena.
May you replenish. May you fill the space where you are.
Jaza nafasi ya pahali ulipo.
May your business begin to expand.
Wacha biashara yako ikapanuke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I am also dealing with the power.
Pia yuko na nguvu,
I am dealing with that power.
yuko na hizo nguvu,
I am dealing, I am dealing, I am dealing. Hallelujah.
anatumia hizo nguvu.
Ah, yeah. Praise the Lord.
Amen.
I am against that power.
Yuko kinyume cha hizo nguvu,
The power that has been holding your blessing.
zile nguvu ambazo zimekuwa zikishika baraka zako.
I am against that delay and declare it is cancelled.
Yuko kinyume cha huko kucheleweshwa.
Every delay is cancelled.
Kila kucheleweshwa kumepigwa,
Every delay is terminated because the time has come for your blessing to arrive.
kumemalizwa, kwa sababu wakati umefika kwa baraka zako zikafike.
Hallelujah.
Haleluya.
I see you receiving guests from abroad at the Jomo Kenyatta International Airport.
Naona ukipokea wageni kutoka nchi za nje huko Jomo Kenyatta.
I see you seeing off some of us as they travel into this international space.
Naona ukisindikisha wengine wakisafiri kwenda ng'ambo.
Hallelujah. I see great things happening.
Haleluya. Naona mambo makuu yakitendeka.
Let me tell you what will happen.
Wacha nikwambie ni nini kitatendeka.
Because of delay, opportunities are lost.
Kwa sababu ya kucheleweshwa, nafasi zinapotezwa.
And we are dealing with both now.
Na sasa
We are dealing with the delay
tunafungua kucheleweshwa,
and we are dealing with the lost opportunities.
na pia tunahudumia zile nafasi ambazo zimepotezwa.
As for the delay, it is cancelled.
Kwa zile ambazo zimecheleweshwa imetamatishwa,
And as for the lost opportunities, they will be returned.
na kwa zile nafasi ambazo zimepotea zitarudi.
So expect two things to happen.
Kwa hivyo tarajia mambo mawili:
Cancellation of delays.
kutamatishwa kwa kucheleweshwa,
And cancellation of delay means
na kutamatishwa kwa kucheleweshwa kuna maanisha
release of your future blessings.
kuachiliwa kwa baraka zako,
And restoration means
na urejesho unamaanisha
that the lost opportunities
ya kwamba zile nafasi ambazo zilipotea zitarudi
will come back, but they will be greater and bigger than the lost opportunities.
na zitakuwa kubwa na kuu zaidi kushinda zile ambazo ulipoteza.
You remember the case of Job.
Tunakumbuka Ayubu
He lost 7 sons.
alipoteza wana wake 7,
He got back 7 sons.
alipata wana 7.
He lost 3 daughters.
Alipoteza wasichana 3
He got back 3 daughters who were more beautiful than any other female woman or a lady or a girl
na akarejeshewa wasichana 3 ambao walikuwa ni warembo zaidi kushinda mama yeyote ama msichana yeyote
in the face of the earth those days.
kwa macho ya ulimwengu huo wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
So whatever you lost
Kwa hivyo chochote ambacho umepoteza
will come back double.
kitarudi maradufu,
It will come back double.
kitarudi maradufu,
It will come back double.
kitarudi maradufu,
It will come back double.
kitarudi maradufu.
This is the month when women will conceive twins and triplets.
Huu ndio mwezi wakati wa mama watazaa, watabeba mapacha na watoto watatu.
Oh yes. Anyone who Conceive in this month,
Yule ambaye hatabeba ujauzito huu mwezi,
they must be twins.
Lazima wawe ni mapacha.
They must be triplets.
Lazima wawe ni watatu.
So if you are a woman in this house right now, if you are not planning to
Kwa hivyo kama wewe ni mama katika hii nyumba,